Bwana, Mwananchi la leo pia limeandika wanasheria wanataja mambo 10 kukabili utekaji na
Na bwana.
Hayo
mauaji.
Hayo ndio maneno tuambie tusikie.
ole nguruma leo kanguruma hapo.
Ole nguruma alikuwa na nguruma leo.
Nguruma.
Ameunguruma.
Pia maunguruma anatetea akawa anaombaomba hivi.
Na
Naomba aishe.
Vipi?
sasa
Twende kazi.
moja ya mapendekezo hayo katika 10
Ndio.
ni kutekelezwa kwa vitendo na si kutolewa kwa kauli za kisiasa kwa mapendekezo yote ya Tume Haki ya Jinai iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kuongozwa na Jaji Othman Chande.
Mtekelezaji.
Sasa itekelezwe ile kwa vitendo.
Ndio mtekelezaji.
Ndio.
Sasa wakili mashuhuri nchini Method Kimomogoro yeye amependekeza kurejeshwa utaratibu wa zamani ambapo polisi hakuweza kumkamata mtu nyumbani kwake bila kuwepo kwa balozi wa nyumba kumi kushuhudia.
Kwani umebadilika huo?
Haijawahi kuondolewa hilo. Ila halijawahi kuondolewa.
Umebadilika huo?
Labda mna edit tu.
Huu utaratibu uko pale pale.
Ilivyo lazima ufike kwa mjumbe wa nyumba kumi.
Ndio.
Mjumbe wa nyumba kumi pale ndio anachukuliwa, wanakuja kwako, either iwe kusachi ama kukuchukua wewe.
Ndio.
Umenifahamu?
Lakini sasa hivi si mfumo wa vyama vingi, nyumba kumi sasa huyu atakuwa wa chama.
Lazima. Sikuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa?
Sasa hiyo ndio hiyo. Sasa huyu balozi wa nyumba kumi sasa alikuwa wakati ule wa chama wa
Bado tunayo bwana.
Tunaye.
Ambaye ndio mjumbe, ambaye
Mjumbe.
Tunaye, wajumbe wapo.
sasa hivi anaitwa mjumbe.
Mjumbe yupo.
Mjumbe yupo.
Sasa mapendekezo 10 ya wanasheria kuhusiana na kukabiliana na utekaji na mauaji.
Ndio.
Yes.
Moja, wakili Alois Komba amerejea wito uliotolewa na TLS kuwa uchunguzi wa matukio ya utekaji na kupotea kwa watu na mauaji ufanywe na tume huru ya kimahakama, akihoji kwa nini haiundwi hadi sasa.
Hata sisi
Namba hata
Hata sisi kusema kweli tuna hamu.
tuna hamu kwa kweli.
Onesmo Olengurumba nao pia leo amesema hicho hicho.
Amezungumza hilo.
Tuna kwa sababu ukianzia kwa uli ni miaka 12.
Unaona bwana? Yaani na Onesmo katukurudisha, unajua toka kwa uli.
Miaka 12. Hii anasema hivi, kwa mfano mimi na wewe tumeenda kuiba. Alafu tunaambiwa bwana Musa na Gerald, hebu wachunguzeni zimbo la chumvi.
Unaona kazi?
Yani wenyewe
Unaona wenyewe kwa wenyewe. Kuna moja ile ya Mtwara, mama akasema mama aliikataa hiyo. Mnakumbuka ile ya Mtwara?
ipi hiyo?
Ile ya wale sio nini bwana watu nini wale polisi walioua. Mama akasema polisi haiwezekani wakajichunguza wenyewe,
Msimtanie
Msimtanie
msinitanie
nyie.
nyinyi.
bwana. Ila alikataa.
Mheshimiwa Rais pale alichomoa betri.
Mheshimiwa alichomoa beti.
Ni wenyewe kwa wenyewe.
Sasa anatakiwa na huku pia.
Atuchomolee.
Unaona bwana? Sasa kwa upande wake wakili, tunarudi wakili Kimomo namba 2 sasa.
Namba ngapi sasa hivi tuko?
Wakili Kimomogoro wa Arusha yeye alishauri polisi asiruhusiwe kumkamata mtuhumiwa bila taarifa kwa viongozi wa eneo anakoishi. Ili tulizungumza lile lile,
Lile lile
Ile
unaona bwana?
la kwetu.
Unaona bwana? Pia wananchi wahamasishwa kupinga ukamataji wa mwananchi yoyote iwapo mkamataji hajajitambulisha ipasavyo.
Sahihi kabisa.
Na dalili zimeanza.
Na dalili zimeanza.
Tumeona.
Tumeona makumbusho, ila wasijichukulie
Tumeona makumbusho,
Na
sheria mkononi.
wasichukulie sheria kama zile.
tumeona sehemu nyingine tena. Si ni wapi ile
Wapi?
Tegeta au
Tegeta ile? Sio Tegeta.
Unaona bwana?
Nyingine sehemu moja wamezinguana kweli, Magomeni somewhere.
watu wamekataa.
Unaona bwana?
Wamekataa.
Wanaendelea.
Ila wasijichukulie sheria mkononi.
Wasichukulie sheria mkononi, hilo minyama hilo atungi.
Ila kukataa ni haki yao kimsingi.
Kukataa sawa, ni haki yao.
Bwana, hebu wewe mbona hamna mjumbe? Mbona hamna nani wa shina anamuita?
Au mbona wewe hujajitambulisha wewe ni nani?
Nani wa shina?
Si huyu hapa anasema sasa mwenyekiti wa shina.
Mjumbe mwenyekiti wa shina.
Mbona hamja mwenyekiti wa shina?
Mbona hamna? Haya, lakini kingine sasa.
Ndio.
Vile vile mahakama isikubali kumpokea mshtakiwa atakayefikishwa mahakamani bila uthibitisho kwamba uongozi wa eneo lake, ndugu na jamaa au wakili wake wana taarifa ya kukamatwa kwake.
Yaani kama ambavyo huwezi kukubaliwa kwenda hospitali kama
Hiyo mujibu kisheria.
Hospitali 3.
huna PF3, basi na hata hivyo hivyo mahakamani ipate uthibitisho wa kwamba mwenyekiti, ndugu jamaa na marafiki wanatambua hili.
Mahakama nayo ndio. Na wakili au wakili.
Ukamataji wake.
Unaona bwana?
Yani ni kwamba yani zoezi la ukamataji liwe limezingatia.
Utaratibu,
Taratibu zote.
Sababu tuliona kuna baadhi ya kesi wanasheria walijaribu kujenga hoja kuiondoa kesi mahakamani kwa sababu wanasema ukamataji haukuzingatia.
Haukuwa sahihi.
Ndio.
Hata hii kesi wakati alipewa kesi ya ugaidi Mbowe, wanasheria yake walianza kupambania kwanza ukamataji, kugombania au kufanya ile polisi
Au ku?
Taratibu.
general
order, PGO.
PG.
PGO.
Kwa sababu hivi vitu tunaviongea ni bla bla tu.
Kitu inaitwa PGO. Wanakuambia tu inaelekeza clearly.
Ukamataji.
Lakini je, inafuatwa?
No.
Ndio hiyo sasa, ndio wakasema, ndio mawakili walianza kuipambania hiyo.
Wa ndio hiyo ndio tukaijua PGO. Mimi nilikuwa mimi ningejuaje?
Unajua wewe ungejuaje wewe, unaona?
Mimi nilikuwa sijui kama kitu inaitwa PGO.
Wanaendelea hapa.
Kuna PGO.
Wanasema kipindi cha awamu ya kwanza ilikuwa marufuku kwa mtu yoyote wakiwemo polisi kumkamata raia bila kupita kwa balozi wa nyumba kumi, isipokuwa tu kama amekamatwa akitenda kosa la jinai.
Najua.
Turudishe huu utaratibu kuepuka utekaji.
Haujawahi kuondoka, watu tu wanajichukulia tu nani
Unajua kuondoka.
Yaani hiyo ndio tumeshuhudia mimi
mazoea.
Haya, wanaendelea.
mwenyewe mara nyingi sana.
Majeshi mengine hayaruhusiwi kumkamata raia isipokuwa pale alipokutwa ameingia kiuhalifu kwenye eneo la jeshi husika, mfano JWTZ, JKT au jeshi la magereza. Na ofisa mkamataji alilazimika kumkabidhi kwa kituo au kwa askari polisi.
Siku turusha kichura.
Sio majeshi mengine hamruhusiwi nyie kukamata.
Yaani wanatukamata tunajirusha kichura chura, kumbe haitakiwi.
Haiwezekani ghafla tunaona watu wameteremka hapa, kumbe
Yaani wale MP wale.
Au
au idarani.
Wale wa civil customers.
Si ndio msema hapa wanasema haruhusiwi, ndio majeshi mengine.
Ndio hapo sasa.
Wana constraint wale, wanaweza ku constraint.
Haitakiwi. Hawaruhusiwi.
Wana ku constraint vizuri tu.
Sasa nimeona pia wakili Shiratu anasema ukamataji ulio wa haki na usioleta tashwishi ya aina yoyote ni ule ambao askari mkamataji atajitambulisha kwa kutoa kitambulisho na kufanya hivyo kumpatia nafasi anayekamatwa kufahamu wazi ni nani anayemkamata na kwa kushukiwa kutenda kosa gani.
Ndio.
Maana huwezi kunikamata tu
Bila kunipa sababu.
Kiolela na kwa hali ilivyo.
mimi nina kosa gani?
Na yani hiyo ni ndio ambayo tunaiona kila siku kwamba wakati unakamatwa unasomewa haki zako za msingi na unapewa hadhari ya msingi pale pale. Bwana, tunakukamata pamoja na 1 2 3, lakini chochote utakachokiongea kuanzia sasa sisi tunaweza kukitumia kama ushahidi dhidi yako. Kwa hiyo wewe utaamua mwenyewe.
Lakini nchi gani kwanza unazungumzia?
Unaizungumzia Afghanistan?
Zilizoendelea.
Wanaambia you have the right.
Ndio nakuuliza.
Unaizungumzia Afghanistani au unaizungumzia
Au unajua nchi gani yani?
Kabisa.
Hiyo katika ile kawaida hiyo inatakiwa iwe ni universal.
Duniani huko.
Hata sisi hapo ndio haya yanazungumzwa. Anakukamata bwana, mimi ni afisa wa polisi.
Kitambulisho cha
Kitambulisho hiki hapa.
Bwana, ngoja tunahitaji wewe kwa mahojiano. Twende kituoni, tuongozane kituoni.
Ndio.
Sasa hapo wewe sasa ana check reaction yako.
Ndio. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Marekani kwa mfano au hata Ulaya kwa ujumla. Yule polisi pamoja kwamba amekuja na sare yake, lakini cha kwanza anachokuvamia wewe pale, anatoa kitambulisho chake. Mimi pamoja yuko na sare.
Sasa huko Afrika, sikiliza Chumvi, huko Afrika
Sahihi. Sahihi kabisa.
Maana inawezekana muuni tu akavaa sare akaja
kwanza,
Na ndicho tulichokiona sasa. Tumeona juzi mabondia wameenda kumkamata Tarimo.
wewe huko Afrika kunaweza kama yani hao unaowataja hao, ukimwomba kitambulisho wewe umenipeleka mimi
Mabondia wauni tu.
Kwanza
CCP, unaniomba kitambulisho kama na
We jeuri.
wewe kama nani?
kumbe mimi haki yangu. Kwa hiyo wewe jeuri, uniamini maneno kama hayo tumekutana nayo ujanani.
Bwana wewe jitambulishe basi.
Na wananchi ukiambiwa hivyo unarudi nyuma.
Jitambulishe mwenzangu wewe ni nani?
Sasa ilivyo Chumvi hujajua. Yaani ilivyo duniani. Mimi nikishajua wewe hujui haki zako, natumia hiyo kama fimbo.
Anakumalizia na kutoa utumbo tu.
Natumia hiyo kama fimbo.
Kabisa.
Lakini nikishajua wewe unajua haki zako, lazima nicheze kwa step.
Shughuli
Nisije nikamkanyaga mwenzangu. Kwamba habari yako nzuri bwana.
Ndio maana wenzetu
Mimi naitwa, hebu nisalimie. Kama
bwana, ujambo ndugu yangu.
mimi si jambo bwana. Bwana nani?
Mimi ni ofisa wa polisi,
Inspector.
Kutoka kituo gani?
natokea makao makuu.
Na kwa kitambulisho chako?
Kitambulisho wewe cha nini bwana?
Haki yangu ya msingi kisheria.
Wewe
hiyo story.
Wewe kuweza.
Hapo na kibao na mtama.
Sijui umenielewa?
Sasa afande unamwambia haki yako, unajua haki yako ya msingi wewe?
unajua haki yako wewe.
Nyinyi mmesahau, mimi kila siku nawapigia ni story hapa.
Anambia wewe haki yako ndio kituoni.
Ewa.
Mimi nawapigia ni story hapa.
Wewe mbakaji tu wewe.
Au mmesahau?
Wewe kila siku
Kila siku nawapigia ni story.
Wewe mbakaji una haki gani wewe?
Yaani
Twende.
wewe una haki gani wewe? Twende huko.
Ushakula hii.
mimi nishakula kibao nikamkumbusha mtu ando.
Yaani uchakula mbata.
Nishakula kibao kimoja na mtu aliacha.
Oh, afande, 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 twende kituoni
Aliacha niambia,
Twende kituoni bwana
jinga wewe.
oya, hili ni
wewe.
Uko hewani.
shambulio la kudhuru mwili kisheria. Tunaanza na PF3.
Mimi nawajua baba, mimi sitaki kabisa.
Eh.
Kwa bwana
Yaani ukishaulizwa hivyo tu lazima urudi nyuma. Haki yangu ya msingi, haki yako ya msingi unaijua
Bwana, afa akamwambia,
ipi?
wewe?
aro anabishana. Mmoja mmoja anamjaza mwenzake. Aro, anabisha.
Hapo
Aska, aro.
Afande asitupotelea muda.
Bahati yako iwe mbaya, nyuma kuwe na
Sasa hapo kunakuwa na senior na junior.
Ewa.
sungusungu.
Senior anakuwa anaongea ongea.
Ewa.
Alo anakupotezea muda huyo. Naona afande umeshindwa, niachie mimi. Bwana.
Anakuja senior sasa.
Senior akasema umeshindwa.
Sasa yule junior sasa mimi nionekane nimeshindwa.
Na unajua ndio maana sikilizeni, unajua nyinyi, mnajua kuna jambo nyinyi pia mnajua nyinyi kuna jambo nyinyi, mnajua
Hutoamini. Tuulize. Tumepitia haya, tunaongea tunayajua. Sio kama naongea maneno haya yamemsibu mtu.
From experience.
Yamenisibu mimi binafsi.
kuna jambo nyinyi hamlielewi. Kuna jambo, na ndio maana mnaona mtu anapelekwa mahakamani, mshtakiwa amekaa na mashtaka.
Ndio.
Lakini huyu mshtakiwa kule polisi maelezo.
Kaeleza.
Sasa ndio wale wengine wanasema bwana, mimi nilibana nilipata kipigo mpaka ikabidi nikubali ili
Nikabidi tu
Sasa je?
niepushe kile kipigo, ikabidi nikubali.
kipigo.
Sasa au unatishiwa mzee?
Unaona bwana? Anatishiwa. Maana ziko taarifa, kuna watu wanaminywa minywa kweli kweli mpaka unatishwa.
Unatishwa mpaka unatoa maelezo wewe mwenyewe uelewi.
Unatoa maelezo. Ndio maana huyu anakwenda mahakamani sasa.
Alafu sio maelezo kama unayatoa vipi? Anakulead. Yeye anakuongoza utoe maelezo anayotaka yeye. Si unaelewa? Yaani maswali yake yanakuongoza huko. Ukitaka kutwist hivi unatishwa tena.
Unatishwa tena.
Ukitaka kubadilisha maelezo unaambiwa kwa hiyo wewe
Unatufundisha kazi?
Msikilizeni Ando, msikilizeni Ando.
Hii ilikuwa kitu gani?
Ndio maana wakienda sasa mahakamani kule.
waulizeni kina nani?
Wakienda mahakamani kwa sababu anaulizwa
Muulizeni Nifa.
Sisi tunakuuliza wewe.
Tuna watu wanasema wana experience.
Sisi ya kwako ya kwako.
Watu wana experience.
Ya kwako.
Utaandika.
Ya kwako.
Anasimamisha. Aro, sasa tunapotezea muda eh?
Hapo.
Afande naona atupotezea muda huyo. Anakushtaki afande upande wa pili.
Alafu unasikia sauti utafande umuoni.
Basi tukatoka pale tukaongozana wote. Na
Mkaenda wapi?
Kaenda.
mnaelekea wapi? Eneo la uhalifu mlifika saa ngapi? Taja wenzako. Nani? Juma mlikuwa naye? Juma mlikuwa naye Juma.
Kuna mtu mmoja alikwenda
Unanikumbusha?
Mimi siwataki polisi.
sikitaji kituo baki, sikitaji kituo kimoja. Kuna mtu mmoja alienda usiku usiku wa manane, kaibiwa pikipiki. Kaenda anaenda, bwana na wewe usitusumbue, wewe ushauza pikipiki wewe.
Wameconclude.
Unanikumbusha kuna eneo moja mbuzi waliingia.
Unajua usiku mwingi, unajua usiku mwingi mtu ana usingizi hapo unaingia pale unaanza kulia eti umeibiwa pikipiki.
Ili alafu ili silikuja juzi na kesi hapa hili.
Tunarudi.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.